Shalom shalom, mtazamaji unaotazama chaneli hii, tumefika maeneo ya Mbeya, mahali panaitwa MLANGALI. Tumekutana na mchungaji mwenyeji ambaye atajitambulisha jina lake, na baada ya kujitambulisha ataongea mambo ambayo tunatamani wewe unayetazama chaneli hii uyafahamu. Tumekuwa hapa tangu juzi na jana tulifanikiwa kupita maeneo tofauti tofauti kuhubiri injili hii, na baada ya hapo tumefanikiwa leo kuingia katika nyumba takatifu ya Mungu mahali hapa na tukashiriki ibada kwa pamoja, na imekuwa ni bahati na ni neema sana tumeshiriki ibada ambayo ni ibada ya kwanza kabisa tangu boma hili lijengwe kama unavyolitazama, chini ya mchungaji ambaye atajitambulisha jina lake. Na unaowaona hapa ni miongoni mwa washirika ambao wameweza kushiriki ibada hii ya kwanza mahali hapa ambapo Bwana amempa neema ya kupafanya kuwa madhabahu takatifu ya Mungu. Lakini naomba nimkaribishe mchungaji mwenyeji ajitambulishe na aseme kama anayo mahitaji ambayo anatamani wewe unayetazama channel hii kumsaidia. Tunajua safari hii ni ngumu na inahitaji watu wanaojitoa kwa ajili ya kazi hii. Karibu sana mchungaji, utajitambulisha jina alafu useme kama una neno lolote ambalo unatamani watazamaji waweze kusikia na kukusaidia. Karibu sana.
Asante sana mchungaji. Kwa majina naitwa Daniel Francisco Mpembwe, niko katika mji huu wa MLANGALI, na kama mnavyoona tumekuwa na ibada yetu na wachungaji. Naam, imekuwa ni mbaraka wa pekee sana kuwepo katika mahali hapa na kupokea huu ugeni. Neema ya Mungu tunaweza tukasema kama washirika wa MLANGALI tumeifurahia sana, na naweza kusema kwamba mchungaji, Mungu awabariki sana na azidi kuwa pamoja na nyinyi katika kazi ya Injili.
Amina, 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 amina,
Mungu azidi kuwajazia hata pale mnapoendelea kupunguza kwa ajili ya kazi ya Mungu.
amen,
Lakini kama mnavyoona hali ya mazingira ya mji huu, ni mara ya kwanza kufanya ibada kwenye eneo letu hili na kanisa hili ni jipya kabisa, na ndio tunaanza na hivi mnavyotuona ndivyo tulivyo. Kwa hiyo mkiangalia hapa jengo letu lipo limewekewa tumeliweka kwa maturubai. Tunashukuru Mungu kwa hapa alipotufikisha, lakini tulikuwa tunatamani zaidi endapo kama neema ya Mungu ingetushukia tupate pesa zaidi, kwa sababu haya ni maturubai ambayo yanachakaa na jua, yanaweza yasitufikishe mbali sana. Tulikuwa tunatamani kama tungepata pesa zaidi, ambapo hata mwaka mzima tusipate changamoto za shida za kupotelewa na haya maturubai, tupate fedha hata kiasi fulani ambapo tungeweza kupitisha mabanzi humu pembeni ili kuzuia usalama wa haya maturubai ili kuimarisha, ambapo huku juu hakuna shida, tutaangalia tu namna ya kuwekaweka, lakini humu tulikuwa tunafikiri tupate mabanzi ya mabanzi ni gharama kidogo, kwa sababu banzi moja linauzwa shilingi 3,500 kwa huku kwetu. Kwa hiyo mpaka izunguke hii jengo yote ni kagharama kakubwa, lakini kwa hapa tulipo tunaendelea. Kwa hiyo hii ndio kitu ambacho tunakifikiria kukifanya kwa hapo mbele, endapo Mungu atakuwa ametujalia. Kwa hiyo kama kuna namna yoyote tunaweza kupata msaada kwa wale ambao watakuwa wameguswa na Roho Mtakatifu, tutashukuru sana kwa kutusapoti wana MLANGALI. Niseme hivi kwamba tunawapenda na tunawakaribisha MLANGALI. Sisi ni ndugu zenu, ni familia na tupo pamoja, na Mungu awabariki sana.
amen.
Amen.
Basi mtazamaji wa channel hii, tutatamani wewe ambaye umeona hali halisi, ni kweli mchungaji ameeleza uhitaji alionao, lakini ninajua kwa sababu nimeongea naye, bado ako na uhitaji mkubwa, bado anatamani kujenga hata jengo la kudumu. Kuna mahitaji mengi bado yanahitajika. Naomba wewe unayetazama na ulio tayari kusaidia kazi hii ya Bwana isonge, hebu fanya kitu Atatoa namba zake za simu ili uweze kumtumia moja kwa moja. Huna haja ya kupita kwa mtu mwingine. Wewe ulioona na ukawiwa kufanya jambo, hebu anapotamka namba ya simu ambayo ndio itakuwa mawasiliano, wasiliana naye, mtumie kile ambacho unaona kitafaa kwa ajili ya kuendesha kazi hii. Tunatamani kuwa na jengo la kudumu, tunatamani kujenga jengo la matofali na juu tuwezeke kwa bati. Hebu tunaomba mchungaji utaje jina lako, utaje namba yako ya simu ili watu waweze kuwasiliana na wewe, wale ambao wamekuwa tayari. Karibu sana.
Namba yangu ya simu ni ya Voda 0748 630 227.
Amina. Naomba urudie tena.
0748 230, 0748 630 227. Hiyo ndio namba.
Amina. Kwa hiyo ukitaka kuwasiliana naye ukajua mengi kupitia yeye au kuchangia, basi wewe wasiliana naye kwa namba hiyo. Lakini ile timu ya Injili ambayo tunazunguka Tanzania nzima kwa ajili ya kuhubiri habari hii ya toba na uamsho wa Roho Mtakatifu, huu ni mkoa wetu wa saba, na mchana huu tunatoka, tutakwenda mkoa wa Iringa, tutaanzia Mafinga kuendelea kuhubiri Injili hii, na baada ya hapo tutamaliza Morogoro. Kwa msimu huu tutakuwa tumefika mwisho. Wewe ambaye uko tayari kufanya kitu kwa ajili yetu, Mungu akubariki sana. Na kwa sasa tunaiaga Mbeya. Shalom, shalom.
Amen.